Niwaambie hivi, mbali na kuteremsha chakula, tulikubaliana ya kwamba lazima pia tupange ajira ya hawa vijana. Vijana muko? Vijana muko? Sikizeni, wacha mimi niwaeleze. Vijana tuko nao karibu milioni 5 Kenya, wamemaliza shule, wako na certificate, wengine diploma, wengine degree, lakini ajira ni shida. Ni kweli ama si kweli? Ndio sababu mwaka huu nimesema tutakuwa na mpango maalum ya kupanga ajira ya hawa vijana. Tangu tuwe taifa huru, we have never had a comprehensive program on how to create employment for the young people of our country. Tunasomesha watu lakini hatufikirii wakitoka shule, wakitoka college, wakitoka university wanaenda kufanya kitu gani? Sijui kama tunaelewana. Na ndio sababu hiyo mwaka huu niliweka mpango maalum kwa budget, nikaweka mipango ine ya kupanga ajira ya hawa vijana. Number one, nikapanga mpango ya housing. Watu wengine walikuwa wanawadanganya ati oh, housing, oh, sijui mutalipa ushuru. Nani amelipisha ushuru hapa ya housing? Hakuna mtu, si ndio? Wale wa kulipa hiyo pesa ni sisi. Kwani sisi tukilipa pesa ndio kuwe na housing, hao vijana wapate kazi, iko makosa? Mimi nataka niwaambie hiyo program sasa imeanza kwa kasi. Hapa Busia, mimi narudi kabla ya Disemba. Tunaanza na nyumba 3,000 hapa Busia. Sikizeni vijana, hiyo nyumba 3,000 nahitaji vijana 5,000, sio vijana wawili, vijana 5,000 nahitaji wafanye kazi kwa hiyo program ya housing. Vijana wa Busia, mko tayari? Mko tayari? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Ama tulikubaliana namna gani? Kazi ikipatikana, nyinyi ni watu wa kuogopa kazi? Mimi nahitaji vijana 5,000 kabla ya Disemba. Mimi nitarudi hapa kuanzisha hiyo program. Tayari nimefanya kolabo na gavana wenu, tumepata hapa ardhi ya kujenga affordable housing. Tuko na ardhi karibu sehemu tano hapa Busia, mahali ya kuanzia program ya housing, ndio tupange ajira ya hawa vijana wetu wa taifa letu la Kenya. Program ya pili, tumekubaliana na hawa wabunge wote, tunatengeneza county, kila ward tunaweka ICT hub, ili vijana hawa kupitia teknolojia, sisi tuta supply computers 200, 300 kila ward, na tutahakikisha kwamba kuna mtandao, internet. Tumeweka pesa ya kutosha kama serikali kwa hiyo mpango.